Mtazamaji wa Mshindo TV, nipo na baba yangu mlezi wa tasnia hii, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA, naye amesema yeye nani asitokee katika usiku mkubwa kama huu, usiku wa tuzo za Zanzibar International Music Awards. Baada ya muda mrefu kukosekana, finally zimerudi na ni miongoni mwa watu ambao wako hapa kushuhudia vipaji vya wasanii wa Zanzibar, ile kiu ya wasanii ambao walikuwa wakililia kila siku kutoka support kwa upande wa pili, leo yuko hapa na bila shaka anawakilisha BASATA. Kukuona wewe hapa, najua bila shaka BASATA iko hapa.
Ya kwanza tunamshukuru Mungu na mimi niko so much excited sababu jambo hili la Zanzibar lilipoanza na mimi nilikuwa kwenye mchakato huo wa kuanza kwake, lakini leo ni usiku sasa umetimia katika ile ndoto ya viongozi wetu wa kitaifa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, ambao wote wanapenda sanaa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba katika wasanii ni wakati pekee ambao ni wakati sahihi, na kama wasanii walikuwa wanafikiri hawatapata nafasi, lakini ndio nafasi huu, kwa sababu mazingira yetu ya kisiasa yanaruhusu sanaa kukua na yanapenda. Kwa hiyo jambo la leo ni jambo kubwa katika historia ya muziki wa Zanzibar.
Dr. Mapana, tumekuona pia katika matamasha mbalimbali ukiwepo pale ukicheza, ukiimba pia. Labda kukuona hapa leo, na tunajua pengine labda kuna wasanii ambao unawafahamu kutoka Zanzibar, labda kwa uchache sana ungeniambia wasanii ambao unawafahamu wakali sana kutoka hapa Zanzibar.
Ya, sasa wasanii wa Zanzibar mimi sitawataja kwa sababu mimi ni mlezi wa wasanii wote kama mwenzangu alivyo, na hii ni tuzo na tuzo ni mashindano. Sasa isije ukamtaja hapa au akasema unaona mimi nilitajwa na katibu mtendaji wa BASATA. Kwa hiyo sisi wote tunasema wasanii wetu ni wazuri na tunategemea kwamba leo kutakuwa na makubwa ambayo tunayategemea.
Neno lako ni lipi kwa wasanii wote?
Wasanii wangu wote, neno langu kwamba kipaji chako ndio mtaji wako, kipaji chako ndio fedha yako kwa mazingira haya. Usikubali kipaji chako kutoweka hivi hivi. Usijishughulishe kwenye vitendo vya anasa. Msanii yoyote atajali kufanya mazoezi, atajali kuwa mbunifu na atajali kwamba anataka kiu kutoa kazi bora, kwa sababu kazi yake bora ndiyo fedha yake, ndiyo utajiri wake. Lakini wote wasanii wote tupendane na tufanye kazi kwa pamoja kwa maendeleo ya sanaa Tanzania bara na Zanzibar.
Asante mlezi.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.